Gangana Info Channel. Subscribe now.
Begi lina nini hilo mheshimiwa?
Lina kila kitu.
Geuka tano kwanza haya. Karibu sana.
Nashukuru sana, nimefurahi kuona live.
Sawa, karibu.
Safi sana.
Kaa. Yeah, Jumapili yako ikoje leo?
Kwanza nashukuru sana kuonana na wewe live live Gangana Khalid.
Maana tulikuwa tunawasiliana.
Nimefurahi sana, ubarikiwe sana, uko handsome, umependeza.
Bwana, mama amenizaa mimi amenilea au vipi?
Umeoa?
Nafikiri tuharibu kwanza mipango ya shetani alafu tutaoa.
Umeoa? Mpaka nataka kujua siri ya mafanikio ya kupendeza.
Hamna, nipo na Salama Mangale, karibu sana. Kofia ni swaga, kofia ni swaga. Haitoki kofia kichwani kwako. Maana mara nyingi inakuwa hivi.
Napenda kofia na kofia mara nyingi huwa navaa kwa kumetisha, kwa ajili ya kumetisha tu kwamba nitavaa kitu gani. Mimi napenda sana kuvaa suti. Yaani ukiangalia closet yangu yote ni suti tu, kwa hiyo jeans labda mbili au tatu. Kwa hiyo kofia huwa nametisha kulingana na suti nitakayoivaa siku hiyo.
Nguo ambazo
Kama nitavaa juu tu, basi nitahakikisha kofia labda ni nyeupe au nyeusi au nyekundu au blue au kijani au rangi yoyote au njano.
Na hiyo style ilikuwa ni tangu za kitoto toto zile ama maisha yako toto ilikuwa tofauti na uvaaji wako sasa hivi?
Nini? Nikiwa utoto nilikuwa najipenda tu. Yaani mimi imetokana hii na kutokana na ile kujipenda. Mimi kama mimi kujipenda tu, smart smart. Kwa kipindi cha nyuma labda unakuta bado sijajua na maisha yale ya kinyumbani nyumbani, unalelewa mpaka uombe hela ndo kanunue kitu. Umeona jeans nzuri mpaka upewe hela ndo kanunue nini.
Yeah.
Sasa maisha ambayo sasa hivi niko ni maisha ambayo najitegemea, naamua mwenyewe.
Mwenyewe unaamua tu kama leo nitinge kitu fulani.
Na Mungu ameshabariki, kwa hiyo unachukua tu unaenda unafanya shopping, unapendeza.
Huwezi kutoa shilingi ngapi kiasi kikubwa kwa ajili ya nguo?
Siwezi?
Kutoa shilingi ngapi? Yani kiasi kikubwa. Labda unaweza ukatoa milioni 10 kwa ajili ya nguo tu.
Bwana mimi nikiwa nao naitoa.
Milioni 10.
Nikiwa nao tu nimeona.
Kwa mfano suti moja tu hiyo pea moja tu na bwana hii ni milioni 20. Achana na wigi la Gigimane milioni 6. Nguo yani milioni 20 suti unatoa?
Nanunua vizuri sana bila tatizo. Mbona watu wananunua nani Jos Bank Washington wananunua kule suti za gharama sana. Watu wanavaa tai ya $3,000, tai ile $3,000, $2,000 wanavaa. Viongozi wengi, watu maarufu wengi wananunua pale. Na wale jamaa ndo wanavalisha watu mashuhuri duniani. Kwa hiyo vitu vya kawaida, ukiwa na pesa, Mungu amekubariki, unavaa unapendeza, unapiga Rolex za gharama, nini unaonekana.
Rolex yako shilingi ngapi?
Rolex yangu ya jinsi unaiona.
Shilingi ngapi hiyo?
Mashine hii. Sitaki kutaja shilingi ngapi, ila ukiangalia tu unaona kama sio famba.
Bwana tupo na tunaamini kipindi chetu kina mashabiki wetu ambao wengi wao hafahamu Emmanuel Mbasha ni nani yeye.
Gangana.
Kifupi tu dakika moja, ametoka wapi, labda ile amezaliwa wapi Emmanuel Mbasha?
Okay. Emmanuel Mbasha ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, nadhani wa baadhi sijui, lakini asilimia kubwa wananifahamu, lakini ni jambo zuri kujitambulisha make.
Wanafahamu hivyo lakini ile kutoka home.
Yes. Emmanuel Mbasha ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mfanyabiashara. Niko Dar es Salaam. Makazi yangu yako Dar es Salaam.
Home original yako ni wapi? Ama ni hapa hapo? Wewe ni Mzaramo?
Mimi sio Mzaramo, mimi wa huko mikoani huko.
Wapi sasa, mkoa gani sasa?
Sasa mapema nitataja.
Utaje bwana.
Unajua mashabiki wanatamani kuona je na
Utaje. Au kisa dai nataka kununuliwa, utaki kurudi mkoani.
unajua mashabiki wanatamani kujua kuona ni mkoa gani nimetoka.
Wewe ni wapi? Mbeya ama wapi?
Wapi?
Watu wana guess Mbeya, Mwanza, wapi?
Watu wanagesi najua kaskazini, Zenji, hapa katikati katikati, Mbukwenyi nini, hivyo.
Moshi ile. Watu ni wapi sasa?
Nitakwambia baadaye.
Nitasahau wewe, nitasahau.
Nitakwambia usijali.
Nitasahau. Kwa nini hutaki kutaja unapotoka?
Nitakwambia baadaye.
Kwa nini hutaki kutaja unapotoka?
Kaskazini.
Kaskazini. Haya basi, kaskazini kuna mikoa mingi. Hii itakuwa ni Chadiara ama sasa nataka kuuliza kicheko chako unavyocheka umerithi ama imekuwaje? Umekitolea wapi iko? Maana ni tofauti sana. Kicheko Emmanuel Mbasha unajua tu yani ile. Umeona hiyo swaga hiyo? Hiyo swaga ni balaa hiyo.
Hamna, wewe mwenyewe unanichekesha.
Umekitolea wapi iko kicheko iko?
Hapana, mi kikawaida maisha ambayo huwa naishi na ambavyo mimi niko huwa muda mwingi napenda kucheka. Kwa nakuta hata washikaji zangu, marafiki zangu wa karibu wanajua kabisa kwamba huyu jamaa muda wote huwa anacheka. Mimi ni mara chache sana kunikuta nimekasirika, na mpaka nikasirike ina maana umenikwaza kweli.
Umeona, ndio utanikuta katika ile hali ya kuwa mpole.
Kwa hiyo unaweza ukawa labda hauja kwazika sana kishikaji tu, lakini ukawa unatabasamu.
Ehe. Na tabasamu, alafu mimi unaweza kukuta wakati mwingine nikacheka hata kitu hakijachekesha, lakini ndivyo nilivyo yani. Yaani unakuta mbona jamaa akacheka hichi kitu, lakini unakuta automatically tu nimejikuta nimecheka. Ndio huwa nilivyo mara zote. Kwa hiyo kwa walionizoea naona ni kawaida, ni sehemu ya
Nini kilisababisha uingie kwenye sanaa ya kwaya, muziki wa kwaya?
napenda uimbaji. Mimi kama mimi binafsi napenda uimbaji. Nimeanza kuimba kitambo nikiwa mkoani. Nimeanza kuimba miziki tuseme nikiwa Dodoma.
Uko Kilimanjaro kule.
Nikiwa Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa naimba Dodoma pale miziki na marafiki zangu mbalimbali tu wanachemba. Ndio tulikuwa nafanya nao miziki wakina Dark Master, kina Tony, kwenye Bongo Flava ndo nilianzia.
Kwa hiyo ulianzia kwenye Bongo Flava.
Kwa hiyo Dark Master, kina Samuel Ngwea na wengineo wengi ambao tulikuwa na chemba. Kwa hiyo tulikuwa Chemba Squad kule Mazengo.
Chamber Squad.
Kwa hiyo tulikuwa tukifanya hiyo miziki, baadaye basi nikaja nikabadilika, baadaye nikaamua kuokoka 2000 na 2000 na 2000, 2001, 2003, basi nikawa nimebadilika nikaingia kwenye gospel. Yes. Kwa hiyo kabla ya huko muziki tulikuwa tushaanza ile kimtaa mtaa kuandika mashairi sana. Tushaandika sana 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 mashairi.
Ulivyokoka ukaingia kwenye gospel.
Ngai kwenye gospel moja kwa moja, siku yani moja kwa moja nikahamia kwenye gospel, na bahati nzuri nikawa nimepata mke ambaye yuko kwenye gospel. Kwa hiyo kumtumikia Mungu.
Umesema umeanzia kwenye labda ile michakato ya Bongo Flava, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwenye Instagram yako kuna picha nyingi sana na wasanii wa kamera yake ni hii hapa eh? Okay, wa Bongo Flava. Nimechukua hii hapa ukiwa na Baisa hii.
Baisa.
Mwanangu kwani unapenda kumechisha nini? Yaani wewe jamaa wewe. Wewe jamaa ni bisho bisho fulani hivyo kikwaya kwaya. Hapa huko na Baisa, kuna nyingine hupo na wengi wengi, kuna yeye na Joh Makini nini nini. Tutarejea siku utafanya collab na msanii yoyote wa Bongo Flava.
Naamini ipo. Kuna nyimbo ambayo naamini tunaweza tukaja tukafanya nyimbo nzuri tu ambayo itakuwa inahamasisha kitu fulani cha jamii, kitu kizuri. Au hata gospel kama gospel sio mbaya, tukamsifu Mungu.
Peke yako kusimama as kutoa wimbo wa Kibongo Flava utaweza?
Hapana, siwezi nikaenda upande huo. Ila yeye wa Bongo Flava nifuate. Kwa mfano kama hiyo picha umenionyesha na Mr Blue. Mr Blue ananikubali sana, ananipenda sana. Yeye mwenyewe anaongea kwa kinywa chake. Kwa ananipenda, kwanza ananikubali kwenye kuvaa, anapenda sana.
Wewe kuvaa brother ni noma.
Na ananikubali hiyo 100%.
Yaani huyu sina hata ongea.
Alafu
Ametulia kimya. Naona nafikiri itakuwa kwenye Instagram yako itakuwa. Anarifaa eh?
kingine ananikubali ninavyoimba na anapenda nyimbo ya Haribu Mipango ya Shetani. Basi na waimbaji wengine wengi, maana mimi nadhani katika waimbaji wa Bongo Flava sidhani kama kuna mwimbaji ambaye anijui mimi. Wote wananifahamu. Yes.
Sisi tuna maswali mengi mengi sana ya kwa sababu yapo ki weekend tunataka kumfahamu mtu hata maisha mengine ya tofauti.
Ndio.
Yote ulikaa bila ya kuoga hivi siku nzima ikapita hivi bila kuoga.
Yaani nimekaa unasema?
Bila kuoga ni siku nzima, ni ile kuamka ile asubuhi mpaka asubuhi yake.
Alafu nikaondoka moja kwa moja. Hiyo inategemea labda niko safari, lakini pia nategemea wakati mwingine hata hapa hapa naweza nikawa niko busy. Kwa mfano kama usiku wa leo, yani sio sijaoga.
Haujaoga. Haujaoga usiku.
Sijaoga. Yaani jana nimeamka asubuhi sana saa 12 nikaondoka, nikafanya kazi zangu sana, nikapitiliza huko huko, nikala huko huko hoteli, nimerudi nyumbani saa 9. Umeona? Kwa sababu hayo ni masaa mengi sana, mpaka saa 9 usiku nimelala, asubuhi nimeamka, nimeamkia huko.
Alafu ndo unaenda. Kwa hiyo asubuhi wenyewe pia hujaoga.
Nimeoga asubuhi, lakini nasemea hiyo, si umeniambia kutwa nzima Gangana. Sasa na vipi?
Lakini ngoja kwanza turudi Emmanuel. Ilishakutokea katika ngoja katika maisha yako ilishawahi kula.
Niambie mrembo.
Picha zako nyingine kwenye Instagram ni kama hizi. Kula bwana, wewe una picha nyingi sana za kula yani. Wewe za peke yako unakula, msosi pembeni, una washikaji, unakula kiasi gani? Kwa siku na yani mlo wako unajitegemea vipi? Kiasi gani?
Gangana ufai. Ali Dubai bana.
Tunaenda na picha, tunaenda na matukio mbalimbali.
Na matukio. Na hizo picha umezipata saa ngapi? Maana ni surprise mpaka nashangaa.
Ngoja basi ingine hizi picha. Maana naona utashindwa kujibu moja kwa kuona picha ambayo inafuata. Haya, kula mlo wako ukoje? Maana unaonekana kweli unapenda kula.
Kiukweli mimi napenda kula sana. Napenda kula maana starehe yangu ni kula na vinywaji, baadhi ya vinywaji, juice hivi. Kwa hiyo napenda kula. Lakini nakula labda asubuhi naweza nisinywe chai, mchana nikala vizuri, Alafu usiku pia nikala.
Msosi kama ule kwenye picha ule uliojaja.
Ndio maana nakula vizuri, nakwambia, naona nadhani mwili mkubwa huu.
Unamaliza?
Kwa hiyo lazima nile vizuri. Kwa hiyo napenda kula.
Wale tupo na bora kabisa wa kwaya kwa upande wa wanamuziki wa kiume wa kwaya.
Yes, ni mwanamuziki bora sana.
Hakuna msanii mwingine yote ambaye anaweza kugusa katika nyayo zako.
Naweza nikasema ni mwanamuziki bora kwa sababu moja. Mimi nina ladha yangu na wao wana ladha yao. Nina staili yangu ya kuimba, nadhani kuna mwingine haimbi kama mimi ambavyo naimba. Kila mtu na staili yake na kalama ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo mimi kama mimi ni bora, lakini wenzangu pia ni bora, sio kwamba wao sio bora. Wote tunamtumikia Mungu, wote tunamuimbia Mungu. Kwa hiyo kila mtu kwa sehemu yake.
Mtoto vipi? Hujawahi kukataa mtoto wewe?
Hapana. Hapana, na mwanangu Elizabeth.
Kweli? Ah, mwanao anaitwa Elizabeth.
Yes.
Nafikiri tupumzike tusikilize hii ngoma hii.
Hivi nikafanya video hivi, kwa hiyo lazima ukumbuke.
Hapo ulimshirikisha kama msanii mwenzako kama ulikuwa kwenye ndoa?
Nilimshirikisha kama mtu ambaye niko naye kwenye ndoa kwamba tufanye tu nyimbo.
Ulikuwa kwenye ndoa.
Maana mimi nilikuwa na nyimbo zake nyingi nilikuwa nashiriki. Vipande na mimi nilikuwa naimba, unajua mimi nilikuwa sijajipa kipaumbele sana kwenye kuimba.
Kwa wewe.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasimama nyuma kama meneja, kama msimamizi, kama mtu ambaye napushi, mmoja akaonekane mbele lakini nyuma kuna watu. Umeona? Kwa hiyo mimi sio lazima nionekane kwenye stage au watu wajue nimefanya kitu, lakini yeye akitangulia mbele inatosha. Mafanikio yake yeye ni mafanikio yangu mimi na ya wote pia.
Kwa sasa hivi mnaweza mkashirikishana wewe na Flora kwenye ngoma, kwenye muziki.
Sasa hivi yuko kwenye utawala mpya.
Ah, kwa kiusanii, yani kija kiusanii.
Sasa hiyo inategemeana. Yuko kwenye utawala mpya, si mpaka uombe, kuna taratibu za kufuatwa.
Akija kukuomba wewe bwana nataka tupige collab hivi.
Mimi kama mimi niko free, mimi sina mtu wa kumuomba.
Unaweza kupiga naye collab moja matata hiyo.
Kwa akiniita anahitaji collab na mimi tunaamsha collab, lakini kwa utukufu wa Mungu Baba. Fresh.
Ni bora maisha ya ndoa ama maisha ya ukapela? Experience yako.
Kila sehemu ina uzuri wake. Maisha ya ndoa yana uzuri wake sana, mkimechi yana raha sana. Lakini maisha ya ubachela pia yana raha yake pia na menyewe, na yana mapungufu yake, yana hivyo.
Mpia Mungu.
Kwamba maisha ya ubachela hauna mtu anayekuuliza unarudi saa ngapi, uko wapi, unafanya nini.
Una
Yaani wewe utakavyoamua, ratiba zako utakavyozipanga, unarudi nyumbani.
Swali ambalo linaendana na hapo. Ulifurahi sana ama unafurahi sana? Kwamba ulivyokuwa kwenye ndoa maisha yako yalikuwa yalifuraha ama sasa hivi ndio unafurahi?
Kote kote nilikuwa na furaha. Maisha ya ndoa yangu yalikuwa na furaha. Siwezi nikasema kwamba hayakuwa na furaha, na wakati tulianza vizuri mpaka katikati tulikuwa tuko vizuri. Kwa hiyo yalikuwa na furaha.
Kwani picha lilianzaje? Ulimuonaje?
Nani?
Wakati kwenda kutangaza ndoa, ulimuonaje? Ilikuwa kanisani, ilikuwa wapi?
Wewe kwanza unaniuliza haya maswali, umeoa? Maana sio unazungumzia mambo ya ndoa wakati hujui hata ndoa ikoje. Au unasemaje Husna? Eti Husna, hebu niambie. Anauliza ameoa.
Mambo hayo.
Ah, sisi
Hajaoa.
Sasa Evelyn ameoa huyo?
tupo you are subject.
Hajaoa wewe.
Sasa aongelea album.
You are subject.
Anatarajia.
Anatarajia japo hatujatambulishwa mchumba.
Sema unajua nini? Aliniambia ukimwonyesha yule kwenye Insta na yeye ndo ataoa.
Emmanuel Mbasha. Ngoja. Emmanuel Mbasha. Ilikuwa kanisani ama ilikuwa wapi?
Nini?
Ilikuwa kanisani, ilikuwa wapi? Ndoa yako ulivyoianzisha.
Kivipi yani? Ndoa yangu nilivyoanzisha nilianzishia kanisani.
Ulikuwa kanisani.
Ilikuwa kanisani.
Okay. Sawa. Baada ya yote kutokea, hayo ambayo yametokea, ulishawahi kujuta, kufikiria, kumisi madam, yani kumisi, yani unatamani yani tunamalizia malizia hapo, tunaenda kwenye album.
Yaani jamaa huyu. Ganga na wewe bwana, wewe mambo yako wewe.
Tunaenda kwa hatua, tunaenda kwa hatua.
Nijibu liswali nisijibu?
Jibu.
Evelyn.
Jibu.
Unatakiwa ujibu kwanza. Yaani umekuja kwa ajili hiyo unajua. Japo kuna picha moja imekuleta hapa, hii picha imekuleta sana unajua.
Ukweli ni amani ya moyo.
Umeona eh?
Umeiona hii?
Mwenyewe namnaye kweli.
Hebu kwanza jibu hapo kwanza.
Bwana.
Na status yake ikiwa kwamba anatuuliza.
Jibu hapo. Yaani picha hii na haleluya kwa sababu na ngoma yako mpya. Ni ngoma kali au sio bwana? Watu wanatamani sana kupata historia. Na umetoa video, si ndio? Ya haleluya, si ndio?
Nimetoa video ndio.
Na ni video ni kali sana.
Nimeitoa video na video kali sana lakini
Yaani katika video za kwaya ambazo ni kali, na mimi yako inaweza ikawa kipekee kipekee kwa sababu ziko dance na wana taarabu zinakuwa video ziko chini kidogo na kwaya.
Kabi. Ni kweli.
Kwa hiyo bro, hongera sana.
Ni kweli. Nashukuru sana na hii video ita leo leo nadhani mpaka jioni itakuwa inapatikana YouTube, mpaka jioni jamaa wanashughulikia.
Ndio maana nataka tupate muda wa kuzungumzia sana video yako. Lakini hebu turudi nyuma kwanza.
Sawa sawa. Ndio.
Ushawahi kulia kukumbuka kile ambacho kilitokea na kumisi madam?
Ilikuwa inatokea kipindi cha nyuma, niseme ule ukweli, ni vema kuongea ukweli. Kipindi cha nyuma ilikuwa inatokea sana kutokana na kwamba maisha ambayo nilianza ya upweke nilikuwa sijayazoea.
Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa nikifika nyumbani nitakuta chakula, tunapigiana simu. Kuna vitu vizuri vingi ambavyo tunacheka, tunafurahi, yale maisha fulani mazuri ya furaha kama baba na mama. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa naweza nikapitia labda nimelala usiku najikuta
Flora vipi?
niko peke yangu, vitu kama hivyo, au kuna vitu vingi yani unakumbuka kwamba angekuwepo ingekuwa poa sana.
Unarudi yani
Umeona eh? Hivyo ndo naweza nikasema. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda najikuta nazoea yale maisha ya umimi, yani ya upeke yangu peke yangu.
kwa pekee.
Kwa hiyo naenda narudi nyumbani nakuta waliopo wote ni wanaume watupu. Hakuna msichana hata mmoja. Naingia ndani, naandaa maji bafuni, naingia hichi labda chakula naenda mimi mwenyewe jikoni, hata kama kipo najipakulia mwenyewe, naenda nakula, nawasha TV, namaliza, naenda nalala. Kwa maisha yao naendelea kuzoea, labda nimetoka nafungulia mbwa wangu mimi mwenyewe wakati mwingine na hudumia wote nini hivi na hivi hivyo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.